Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni Ijumaa, tunaenda mbele za Bwana kwa shukran, tukiyatamka maneno ya kushukuru na sadaka zetu za shukran. Na tunasoma katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 18. Maandiko yanasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Sasa tunatakiwa tushukuru kwa kila jambo, na nataka nikupe story moja iliyonitokea. Kulikuwa kuna siku nikatamani niwabariki watu, na nikasema wacha nitoe. Nikaanza kutoa baadhi ya vitu nilivyo navyo kwa ajili ya kuwabariki watu, na nikafika kwenye kugawa nguo, nikasema acha nichukue nguo zangu nzuri niwape watu na wenyewe wazifurahie kama navyozifurahia mimi. Nikawaita watu, lakini kuna watu wawili ambao walinipa picha mbili tofauti. Mtu wa kwanza nilimuita nikampa nguo pale pale, akaifungua akasema wacha nijaribu kwanza. Akasema wacha nijaribu. Akachukua ile suruali akaikunjua akaipitisha shingoni, anajaribu kama kiuno kinamtosha. Mnajua kwamba wale namna ambapo huwa wanajaribu viuno wanapitisha shingoni. Anasema ngoja niangalie nisi nikaanza kushukuru, kumbe hainitoshi. Alafu akasema hii rangi sio kwamba wanaipenda sana, lakini nguo nzuri, fundi alishona vizuri. Kwa anaanza kuielezea na kuona je, ni anapenda ama hapendi, na sababu ya yeye kushukuru iwe ni kwamba inamtosha. Kwa hiyo akajaribu akaona inamtosha kiuno, lakini akaona si kitu gani akijakaa vizuri, akasema nitaenda kukirekebisha kwa fundi, haina shida. Alafu baada ya hapo akasema asante, akaondoka. Na alivyoikagua ilichukua muda mrefu kidogo kwamba aangalie ubora wa ile nguo ambayo nimempa. Lakini kuna wa pili kati ya wengi ambao niliwabariki siku hiyo, huyu wa pili alinivutia zaidi na tofauti na yule wa kwanza. Huyu wa pili yeye alizichukua, halafu akasema ninakushukuru kwa kunikumbuka kati ya watu wengi ambao unawajua, ukaniona mimi ninastahili kupokea zawadi hii, ninakushukuru sana. Halafu akasema ninakushukuru sana kwa sababu ya upendo wako kwangu, nakushukuru kwa sababu ninajua ni upendo. Mimi silichukulii jambo hili kama ni jambo dogo, ninalichukulia kwa mtazamo wa tofauti sana. Anaongea haya maneno. Halafu akachukua ile nguo, nikamwambia iangalie kama itakufaa, kwa sababu yule aliyetoka ameshaniathiri kisaikolojia. Ni kama vile na huyu nikatarajia kwamba aipime pale, aiangalie kama itamfaa ili aweze kuondoka naye. Yeye akasema mimi itanifaa tu. Nikakwambia utajuaje kama inakutosha? Akasema itanitosha tu. Nikamwambia sasa angalia uone kama itakaa vizuri. Akasema itanikaa vizuri tu. Hii itanikaa vizuri tu. Ninakushukuru. Ikabidi niingie ndani nichukue na nyingine na nyingine na nyingine, ambayo niliona nyingine inaweza ikawa refu zaidi, nyingine ikawa fupi. Nikamchukulia aina tofauti tofauti nikampa. Nikamwambia basi na hizi pia uende, najua utaenda utapigana nazo huko mbele. Kama ni ndogo basi utagawa, kama ni kubwa basi utajua utapunguza vipi. Kwa hiyo nikampa na zile. Akaendelea kunishukuru sana. Alitumia muda mwingi sana kunishukuru huku ameshika ule mfuko ambao nimempa. Halafu akaendelea tena kunishukuru. Baada ya muda mfupi mke wake tena akaja kushukuru, akasema tunashukuru sana kwa ulichomfanyia mume wangu, tunakushukuru kama familia. Baada ya hapo moyo wangu ukajawa na hali ya kutamani kuendelea kufanya kwa ajili ya wale watu. Sasa kilichoendelea ni kwamba nikaendelea kujisikia kuwapa wale watu zaidi. Yule mwingine hata sikumfuatilia tena, sijajua kama alipunguza alifanyaje, sikumfuatilia tena. Lakini hawa nikaendelea kuwafuatilia na nikawa sasa chochote nachokuwa nacho natamani kuwapa, kwa sababu ninajua kitawafaa. Haijalishi kama mbele ya safari hakitawafaa, lakini imradi mbele yangu wanaonyesha kwamba ni cha thamani ninachowapa, basi naendelea kuwapa. Mungu akawa ananifundisha kitu kikubwa sana.
Akaifunua hiyo siri ya kwamba maandiko yanaposema shukuruni kwa kila jambo, anataka tushukuru kwa yale tunayoyapenda na tusiyoyapenda, tuliyoyaona na tusiyoyaona. Anataka tushukuru kwa yale ambayo ndani ya mioyo yetu tuliyatamani, hayo ndio shauku ya mioyo yetu, hata yale ambayo sio shauku ya mioyo yetu, bali twende mbele zake kwa shukrani pasipo kuangalia chochote. Hapo ndipo ambapo patakuwa na ongezeko na Mungu atatamani tu. Yaani ukienda Mungu ukamshukuru kwa uhai, ukampa shukrani kwa uzima, ukashika sadaka yako kumwambia Bwana, ninaiachilia hii sadaka kwa maana ninajua zipo ajali nyingi zimetokea, lakini mimi hazijanikuta wala uzao wangu. Lakini wapo watu wengi walikufa, mimi umenipa kuishi. Usijione kama kuishi kwako ni haki yako, uone kama ni neema. Unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, unajiongezea mwenendo wako wa baadaye. Ndivyo maandiko yanavyosema. Tunapomshukuru Bwana, tunafungua milango yetu ya baadaye. Mtu mmoja siku ya leo afungue milango yake ya baadaye. Mtu mmoja siku ya leo afungue hazina za Mungu na kuzimwaga kupitia shukrani. Unaposhukuru, hazina za Bwana zinafunguka. Usije ukadhani ya kwamba Bwana hajakuona, lakini kumbe anakutazama, lakini haioni shukrani ya vile vitu alivyoviachilia kwako. Haoni shukrani. Anataka Bwana aone shukrani ya kile kidogo ambacho nakiona, ili aachilie vikubwa. Ruhusu mambo makubwa kutokea ndani ya maisha yako kwa njia ya shukrani. Nataka twende tuombe, na utaishika sadaka yako nzuri sana kwa Bwana. Mwambie Mungu, hii sadaka yangu ni ya shukrani. Usishike kile kilicho cha ziada, usishike mabaki, shika kilicho bora. Umuonyeshe Mungu ya kwamba ninakushukuru, halafu tamuona Bwana. Twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya wiki nzima. Tumeona mkono wako wa uponyaji, tumeona ulinzi wako na upendeleo. Tunakuja mbele zako kwa shukrani, kwa maana hayo ni mapenzi yako wewe Mungu kwetu. Tunakushukuru kwa kila jambo, tunakushukuru kwa mengi uliyotenda ndani ya maisha yetu. Umetupa uzima, umetupa furaha, umewajaza watoto wetu kwa nguvu zako, umewapa neema watoto wetu, umetupa neema sisi kama familia, umetupa neema makazini kwetu, umetupa neema kwenye biashara zetu. Tunayo sababu ya kuja mbele za uso wako na kusema asante, asante kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu. Sifa ni zako Mungu uliye hai, na utukufu ni wako Jehova. Mungu uliye hai, tumekuja na sadaka zetu, hatujaja mbele za uso wako kwa shukrani mikono mitupu. Tumezishika sadaka, tunazileta mbele ya uso wako, uzipokee hizi sadaka na kuzitakabali, zifanyike manukato kwenye kiti chako cha enzi, na ukaachilie neema zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Basi utashika sadaka yako nzuri ya shukrani kwa Bwana, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.